Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuanzia mahali umemalizia, na mimi nataka nikuombe kama seneta amechaguliwa kama kijana mdogo, siku ingine usijibizane na mtu anaitwa Deputy Kasongo, ile mtu anaitwa sijui Kindiki ama Kisiki, usijibizane na yeye. Sasa wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtu anasimama mbele ya watu anaongea, mimi ni fire si fire. Aende asiende, aende asiende. Sisi kwa timu yetu tumeshakubaliana, siku hiyo mtu anatutusi, tunatumia yeye, watu wataelewana lugha. Tunatumia yeye mama Irene Kasalu, tunatumia yeye mama Edith Nyenze, tunatumia yeye mama Jane Kihara, waongee maneno ya kina mama, waelewane, watuletee ripoti. Iko mtu mwingine alikuja hapa kwenu akaomba kura akiwa amesimama hapa. Mtu anaitwa Raila Odinga alikisimama hapa akatuambia William Ruto ni mwizi. Na yeye William Ruto akasimama hapa akatuambia Raila Odinga ni mganga. Sasa mwizi na mganga wameshikana, waende wasiende? Waende wasiende? Sasa harusi ya mganga na mwizi na wameanza kuwa watoto, ni watu wa kwenda ama si watu wa kwenda? Siku ile wewe Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua mtapata serikali. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, msinione hivi ati sijachana nywele mnichukie, nitachana nywele hiyo siku. Mnipatie kazi ya minister wa interior siku 5 peke yake. Kazi yangu nipewe nisipewe, nipewe nisipewe, mandevu apewe asipewe. Mimi kazi yangu siku 5 ni kushika mtu anaitwa William Ruto niweke yeye ndani. Mwizi ashikwe asishikwe, afungwe asifungwe.
Watu wetu, si mumeona Kalonzo, mumeona Wamalwa, mumeona Riggy G, mumeona Muturi, mumeona Martha Karua. Hao tunawaambia washikane ndio watuletee kiti wapi? Wale wanasema washikane mkono juu ndio watuletee kiti hapa. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Ya pili, Your Excellency, when President Ruto was asking these people to vote for him, alikuja akasema yeye ni hustler, na akakuja hapa Kalundu akaongea na watu wangu. Sasa amekuwa rais, amefukuza watu wangu kwa barabara na watu kwa msitu na huko. Tunakataa ama tunakubali? Wale wanasema tumekataa, tuseme tumekataa. La mwisho, Your Excellency, tumejengewa mini State House. Ujitayarishe tarehe 11 August kuingia hapa. Utakuwa tunakula mbuzi na wewe hapa. Tutakuwa tunakula mbuzi wapi? Tunakuwa tunakula mbuzi hapa na wewe. Asante sana.
Sasa wangapi wamepokea salamu za kutoka Kisii na mheshimiwa? Mmepokea? Mbarikiwe sana. Na mwisho, dawa ya Kasongo ni Dr. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Riggy G, tuwe na Wamalwa hapa, tuko na Muturi pale, tuko na Fred Okengo Matiang'i. Huyu jamaa atakuwa one term and a pure box Sugoi. Unasemaje? Tunasemaje? Tunasemaje? Mwisho, mtu ukipewa mashirika ya serikali ikiwa na maziwa kama KPL, inabidi uongeze maziwa, Wakenya waendelee kukamua ng'ombe yao. Amekamua KPL, amemaliza, maziwa hakuna, anataka kuchinja ng'ombe ya KPL, watoto wa Kenya wakose maziwa. Ng'o. Kalonzo wakiingia na timu yake, hii kitu watarudisha. Usijuhudi kuweka pesa pale, utapoteza. Mbarikiwe sana. Kitui mnasemaje? Mnasemaje?
Na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nimesema ni sawa, Kitui pia ni Kenya. Wewe unaweza kuja kama unataka kuja. Lakini ukikuja hapa Kitui kuna mambo matatu ambayo nakuambia kama senator, don't come and do those things here. Ya mwanzo, usikuje kutuahidi kitu chochote, don't promise us anything. Kwa sababu kila kitu chote ambacho utatuahidi itakuwa ni uongo. Hatutaki uongo yako.
Kitu ya pili, watu wa Kitui ni watu wa amani. Ukikuja hapa tafadhali usitukane viongozi wetu ukiwa hapa Kitui. Kitu ya tatu, ukifika hapa Kitui fika na majibu. Kuna maswali watu wa Kitui wanauliza. Mwanzo watu wetu wa Mutha wanalala kwa kichaka kama wanyama. Huwezi ukakuja Kitui town kusherehekea kama watu wetu wanalala kwa kichaka because they have been chased away by bandits. Wale watu wa Mutha ni watu wa Kitui, ni watu wa Kenya. Na ujue ya kwamba your regional commissioner, your county commissioner, your deputy county commissioners, they have failed you and they have failed us. So sisi, we will deal with you one on one. Tunataka amani kwa watu wetu wa Mutha, tunataka amani kwa watu wetu wa Kasiloni, tunataka amani kwa watu wetu wa Mandongoi, tunataka amani kwa watu wetu wa Ndau Malalane na watu wa Nuu. We want peace for our people.
Bishop, ngoja aombe dakika moja.
Nataka tuombe pamoja watu wa Kitui Munjambo.
Shilingi 50,000, 25,000 zinaenda kwa mfuko wa serikali ya William Ruto. Na mimi nikafanya hesabu miaka yote hiyo, mnajua tulikuja hapa na Raila. Kwanza alama ya huko yake ni umbrella kama ya Wiper. Akafanya yule president wa Botswana one term. Juzi nyinyi watu wa Kitui mnasemaje kwa Ruto? Hebu asikie mnasemaje? Hata mnasemaje? Kenya nzima inasema, Kenya inasema.
Takio, karibu.
Senator Wambua,